Kama ulivyopewa nambari yetu ya simu, unaweza ukawasiliana nasi ili tuweze kukuunganisha na yeye ambaye ukimupata kushika, ukimpa, mambo yako yatabadilika. Huyu mpendwa alipokujiwa na huyu rafiki na alipomkubali, aliondoka birikani, ulemavu wake ukaisha, udhaifu wake ukaisha, magonjwa yake yakaisha. Sijui wale marafiki alipoenda kukutana nao kule nyumbani baada ya kuponywa, kama walipata macho ya kumwangalia na walianzia wapi. Kuna watu baada ya maombi haya wakikuona wataona aibu, kwa sababu yale walioyanena ya kwamba wewe shida yako huwezi pona, wewe sasa hiyo ni yako, huwezi jiepusha, lakini Mungu yuko na Mungu anakusaidia. Unaweza ukawasiliana nasi kwa nambari hii ambayo unaweza ukaitumia moja kwa moja, ukapiga simu yako ama ukaandika message ya yale unayopitia ili tuweze kuomba pamoja nawe. Wacha upewe nambari zetu za moja kwa moja ambazo unaweza ukawasiliana nasi, ya simu na ya ujumbe mfupi.
Right, nambari yetu ya simu ni 0700474658. Hiyo hiyo ndo unaweza kutuma nayo arafa 0700474658. Endapo uko na prayer request, uko na ombi unataka kufanyiwa na mchungaji ndani ya studio, unatuma ujumbe mfupi ama unapiga kupitia hiyo nambari, alafu mchungaji akiwa hapa bila shaka atakufanyia maombi.
Asante, asante sana. Hiyo ndiyo nambari yetu ambayo unaweza ukaitumia na ukawasiliana nasi ili utujuze pale unapopitia, maisha yamekupeleka mpaka kiwango gani, ili tukuunganishe na huyu rafiki unayemhitaji. Na ninakuthibitishia maisha yako hayatakuwa vile yalivyo, yatabadilika. Iwapo ungetamani kuwasiliana nami moja kwa moja, unaweza ukatumia nambari hii ya simu 0712868707. Namba yetu ya mawasiliano ya moja kwa moja kwa kupiga simu, ile tuliyokupatia ilikuwa ya arafa. Unaweza ukapiga ukitumia hii 0712 8687 07. Hii ndiyo nambari yetu ya mawasiliano ya moja kwa moja. Ningetamani kuomba pamoja nawe, lakini kabla niombe pamoja nawe, nakupatia nafasi, iwapo kuna jambo ungetamani tukutenganishe na rafiki, tukutenganishe na watu ambao hawa wameyasababisha maisha yako yakawa magumu. Maisha yako yamekuwa magumu, kuna watu wameyasababisha. Kuna mwingine ameomba pesa na ukampatia in good faith, ukifikiria anahitaji, kumbe anazipeleka kwa mzimu, kumbe anazipeleka kwa uganga ili aiharibu uchumi na biashara yako. Lakini hapa kuna rafiki ambaye ukijiunga pamoja naye, hayo yote yaliyotendeka hapo nyuma naenda kuyafuta na tutatangaza mwanzo mpya katika maisha yako. Rafiki unaye muhitaji, labda kama kunaye simu moja au mbili kabla ya kuendelea. Asante sana.
Naona mwingine hapa anasema good morning pastor.
Good morning.
Nimekusikia ni Lilian kutoka Ovo, niombee nasumbuliwa na majini.
Huyu anasumbuliwa na majini. Jitie moyo katika Bwana, ndugu yangu kutoka Ovo. Hii majini tunaenda kuishughulikia na haitakusumbua tena. Ukiona anakwambia anasumbuliwa na majini, majini yamefanya kutumwa na mtu, sio eti yamejipeleka yenyewe. Kuna mtu wa karibu aliyefikiria ya kwamba anaweza kuwa rafiki, anaweza kuwa jirani, aliyeipatia hii majini kandarasi ya kuharibu maisha ya huyu mpendwa. Lakini tunaye mmoja mwenye uwezo zaidi ya majini, na huyo ndiye tunaenda kumuita kwa ajili ya maisha yake, na Mungu wa mbinguni atakufungua.
Kuna mwingine pasta anasema, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia mimi nahitaji rafiki wa kweli, nimegonjeka na tumbo kwa muda mwingi, pia sina kazi. Ni Violet Ndaa.
Asante sana dada Violet. Rafiki wa kweli Yesu Kristo amewapatia watu wengi kazi, amewapatia watu wengi uzima, atakupatia pia na wewe. Saa ingine hata ile ugonjwa watu wanapitia ni sehemu ya maonevu ambayo yamenenwa na kusababishwa, lakini huyu rafiki atakusaidia. Violet, asante sana kwa kuwasiliana nasi na tutaomba pamoja nawe.
Na 707. Narudia nambari ya mchungaji ni 0712868707. Ila kwa sasa mchungaji, naona tutawafanyia hawa Lilian wa Ovo na Violet maombi.
Asanteni, asanteni sana ndugu wasikilizaji pamoja na dada zetu popote pale mnapotegea. Tungetamani kwa sababu ya muda hauko pamoja nasi, lakini utaendelea kuwasiliana kupitia hizo nambari hata baada ya hapa.
Naam.
Na pia tutakuwa na marudio ya kipindi Jumatano baada ya taarifa ya habari jioni.
Naam.
So wacha Mungu akusaidie mahala ulipo, dada yetu Violet na Lilian na wale ambao hawajapata nafasi ya kupiga simu wameandika harafa zao, muda hauturuhusu kuzisoma zote.
Amen.
Wacha tumwamini Mungu na niwaunganishe na huyu rafiki atakaye kusaidia unayemhitaji. Marafiki wanafiki ni wengi katika maisha yako, wamekuzingira na wamesababisha maudhi na mateso. Umekosa amani kwa sababu ya marafiki wanafiki. Tuombe. Jehova Mungu uishie milele, ndugu huyu msikilizaji, dada yetu Violet pamoja na Lilian, Bwana wametamani miongoni mwa wasikilizaji wengine, Mungu wa mbinguni ufanyike rafiki yao wa kweli, kama ulivyopika pale Bethesda kwa birika na ukaondoa udhaifu aliyoupitia yule aliyeachwa na marafiki akaachwa na ndugu. Bwana, ulipomtembelea mashida na udhaifu wake uliondoka. Karibu katika maisha ya Lilian, karibu katika maisha ya Violet, karibu katika maisha ya huyu dada na huyu ndugu. Mungu wa mbinguni, mfanyie kile ulichomfanyia yule mpendwa pale birikani. Asante kwa sababu kuanzia leo ninaamuru hayo majini yaliyotumwa na maadui waliojifanya marafiki, wakajifanya mandugu, wakajifanya majirani, lakini hawakumuwazia mema. Enyi majini, mna masikio na mnasikia, kama mlivyoamriwa kwa mamlaka ya giza. Aliposomewa kisomo, mukaingia ndani yake na mumeyaharibu maisha yake. Vivyo hivyo ninawaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tokeni katika maisha ya huyu mpendwa, tokeni katika maisha ya huyu binti, tokeni na muachilie maisha yake mara moja. Katika jina la Yesu ninaamuru kila kinachosababisha shida ya tumbo katika maisha ya huyu binti, katika jina la Yesu Kristo, pokea uponyaji wa tumbo lako, pokea uponyaji wa tumbo lake. Hili tumbo na litakasike sasa. Tunairuhusu hiyo damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani na ishuke sasa ndani yake, ikamtakase na ikamuondolee kila aina ya uovu. Kuanzia majira haya tunatenganisha kila marafiki wasaliti waliosababisha maisha ya huyu dada kuwa magumu, maisha ya huyu kijana kuwa magumu. Kuanzia leo tunamtenganisha na kila pando ambalo Mungu hujalipanda katika maisha yake. Muonekanie Bwana na uifanye Njia yake kuwa nuru. Bwana, neno lako na lifanyike taa ya miguu yake. Mpatie kazi, mpatie ajira. Wewe ndiyo Mungu wapaye watu nguvu ya kufanyika matajiri. Hiyo nguvu inayotajirisha Bwana, ninaiamuru ikashuke katika maisha yake, ikamuendeleze. Pokea baraka ya kazi, pokea baraka sasa ya lile ombi lako. Wamesababisha simu za mchumba wako akipiga na ukipiga, wamekata mawasiliano. Leo tunaunganisha mawasiliano tena kwa jina la Yesu. Kila kilichofanywa ili mambo yako yasiende, kuanzia leo tunakiondoa. Yesu rafiki mwema, ingia ndani yake, msaidie, simama pamoja naye. Asante Mungu, maana wewe ni Mungu mwaminifu na umefanyika rafiki wa kweli katika maisha yake. Asante Bwana, maana kuanzia leo hawatakuwa yatima, maana wamepata baba. Hawatakuwa wajane, maana wamepata mume. Wewe ni jana, leo na hata milele, hubadiliki na hutabadilika. Asante kwa sababu ya uponyaji na umewapatia ushuhuda mpya kwa ajili ya jina lako. Ni kwa Kristo Bwana wetu tumeomba na kuamini, amen. Basi ndugu wasikilizaji, tunawakaribisha katika ibada zetu hapo EAPC Main Church Hola, iko hapo Mwangaza. Karibu sana. Ni wako mchungaji Pastor Shanga. Mungu wa mbinguni akubariki na akutendee mema. Nawatakia usikilizaji mwema kwa vipindi vyetu vilivyosalia. Mungu awe pamoja nanyi. Tukutane juma lijalo, Mungu akitubariki. Na unaweza ukachukua bodaboda, njoo tu kanisani umuone huyu Pastor Shanga ili tuonane ana kwa ana. Kuna mambo mengi zaidi na mafunzo zaidi ambayo utayapata siku ya leo tukiwa hapo kanisani. Chukua bodaboda, karibu sana, tuwe pamoja, tuendelee. Nambari ya simu ni 0712 86 87 07. Karibu sana na Mungu wa mbinguni akutendee mema. Asanteni.
Amen. Asante sana Pastor Shanga kwa neno lako zuri. Natumai mpendwa msikilizaji, tumepata kusikia na tumepata kufahamu rafiki wa kweli.